Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuaja mbele zako tukinyenyekea sana. Tunakuenzi tukisema wewe ni Baba kila siku, wewe ni Mungu wetu na yeyote mwingine. Asante hata kwa ajili ya kutukusanya mahali hapa. Ulitamka ukasema kamwe hutakusanya nyumba ya Yakobo pasipo na jambo. Asante kwa sababu uko na jambo kwa ajili ya maisha yetu. Na asante Bwana kwa ajili ya neno lako ambalo kamwe limewekwa wakfu mbinguni. Unasema katika neno lako kwamba ulilituma neno lako na kwa wale wote walilolipokea Bwana wakapokea uponyaji wao. Ni wewe ulisema kama vile mvua ishukavyo na wala haiwezi kurudi bila kunywesha ardhi na kufanya mimea imee, hivyo ndivyo neno lako litokalo kinywani mwako halitakurudia bure, wala litatenda mapenzi yako. Hebu Bwana, naomba kwamba neno lako lije likapate nyoyo ambazo ziko tayari, na Bwana nyoyo zitabadilika. Nami kama mtumishi wako natamka, maana ulisema tutatamka itakuwa, kwamba kila mtu ambaye ako chini ya usemi wangu, wao ndio mchanga mzuri wenye rotuba, pale mbegu ya neno lako litaanguka, na hilo mbegu litamea na kukomaa na kulete mavuno. Mara nyingine nanyenyekea sana mbele zako Bwana, naomba ikikupendeza unitumie mahali hapa na kutolea nadhiri kwamba utukufu wote nitakurudishia wewe, maana Baba kamwe sitashiriki utukufu ambao ni wako. Asante kwa kuwa shetani ameshindwa mahali hapa na Yesu ameinuliwa kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu salimia jirani yako, muulize siku imekuwa aje. Hebu jua jina lake, ukae karibu na mtu ambao unamjua, unamuelewa. Amen. Na umwambie kwa sababu amekuja atabarikiwa. Amen. Unajua kwetu kanisani kuna huo wimbo tunaimba, bora umekuja utabarikiwa. Amen. Utabarikiwa. Na tukiwa tumesimama hivyo, nataka kutambua wachungaji wetu Reverend Felix na Reverend Pauline kwa sababu ya kunikaribisha hapa. Kusema ukweli, sichukui hii kama jambo la kawaida. Hawa ni watu nimewajua kwa muda na ninajua wako na ma-connections. Bwana asifiwe sana. Na wangekaribisha mtu mwingine yule, lakini kuona ninastahili kwa ajili ya hii msimu ama hii season, kusema ukweli nasikia kunyenyekea sana. Amen. Na hebu niseme ninatambua neema ya Mungu ambayo inafanya kazi katika maisha yenu, na heshimu hiyo mafuta, na ninasema Mungu ambaye anaonanga katika siri atawalipa wakati wake na wakati ambao unastahili. Na kwa sababu sisi ni watu ambao tunajua kuheshimu mafuta, nitauliza Reverend Pauline na Reverend Felix waketi kwanza kabla kila mtu mwingine hajakaa. Hivyo ndivyo tunaheshimu neema. Bwana asifiwe sana. Amen. So tutawaruhusu waketi, ni wazazi wetu wa kiroho, si ndio? Nawafundisha mambo mazuri msimu hii. Na wewe ambao umefika katika nyumba ya Bwana, nasema pia wewe Mungu akubariki. Amen. It is not in vain. Umeacha shughuli zako, umeacha kazi yako, ukakuja hapa. Mungu si mnyang'anyi. God is not a robber. He is a faithful rewarder. Amen. Na kwa hivyo onesha jirani yako mahali pazuri pa kukaa, muoneshe, alafu mketi pamoja. Amen. Hallelujah. Nasema hivyo kwa sababu siku ya leo nataka kuwafundisha topic ambayo ninaita siri za ufalme.
The mystery of the kingdom. Si umesikia masomo? Masomo inasema the secrets of the kingdom. Hallelujah. Kwa wale ambao hatukuwa na wao jana, jina langu ni Lucy Wangari, nimeokoka. Yesu ni Bwana sana na Mwokozi katika maisha yangu. Nimetoka Mombasa. Wale ambao wanamsikia Mchungaji Wilfred Lai pamoja na mke wake Mama Rita Lai, hao ndio wazazi wangu wa kiroho, na popote pale naenda napeleka baraka zao. Amen. Sijui kama utapokea baraka za babangu na mamangu wa kiroho. Amen. Leo nataka kuongea kuhusu siri za ufalme. Amen. Siri za ufalme, the mystery of the kingdom. And we are going to look at a few things that are really going to help us in our walk with the Lord. The mystery of the kingdom. Na hebu niseme hivi, jana tulimalizia mahali pazuri ambapo Mfalme Daudi aliuliza, nitamregeshea Bwana nini kwa ajili ya ukarimu wote ambao amenionyesha, ama kwa mambo yale mazuri yote ambayo amenitendea. Na akahesabu, jana tulizihesabu, na Daudi akasema nitamletea sadaka ya shukurani. Amen. Sadaka ya shukurani. Kwa hivyo tutaanzia hapo, sadaka za shukrani zile tunaweza kumletea Bwana. Jana pia niliongea kuhusu viwango za kuguza roho ya Mungu. Tukaanza na kusema ya kwanza ni shukrani, na tukasema tunapomshukuru Bwana tunatangaza wema wa Bwana. Level ya pili ni ile tunaita praise ama sifa, na tukasema kumsifu, tunapomsifu Bwana tunatangaza ukuu wake. Na level ya tatu tukasema ni kuabudu. Tunapomwabudu Bwana tunatangaza utakatifu wake. Na leo nataka tuingie kutoka pale tulimalizia, Daudi akisema nitalete sadaka za shukrani. Na niseme hivi, kama vile tuliongea jana kuhusu viwango vitatu, niseme pia kuna njia tatu ambao tunaweza kumtolea Bwana sadaka za shukrani. Ya kwanza ni sadaka za kawaida. We call them normal offerings and there are many. Maybe kabla sijarudi Mombasa, Mungu akiniongoza nitaguzia maybe moja. Then the other way ambao Mungu ametupatia tukamtolee sadaka za shukrani ni kupitia kumregeshea fungu la kumi. Kumregeshea Bwana. Ukisikia vile nimesema, sijasema kutoa, but nimesema kumregeshea, kumrudishia. Bwana asifiwe sana. Na niseme ni kweli fungu la kumi chini ya Agano la Kale ilikuwa ni sheria, lakini katika Agano Jipya tunamrudishia Bwana fungu lake la kumi kama ishara ya shukurani kwa yale ametutendea. Under the old covenant it was a law, but under the new covenant we tithe as an appreciation and thanksgiving for what God has done for us. Na aina ya tatu ambayo Bwana ametupatia ya kuguza moyo wake ni kupitia mbegu. Bwana asifiwe sana. Najua kawaida tukiongea hiyo kuna ma feelings ambao si mazuri, but wacha niseme hivi, nilikuja kugundua shetani huwa hapingani na kitu ambao hajui iko na upenyo. Ukiona shetani akipingana na kitu, jua hiyo kitu iko na upenyo. Just like when I preach to people, I normally tell people, maybe this is important to you. If you see the devil after you, Bwana asifiwe sana, I came to realize devil has no time for everyone. We may think that devil has time for everyone. Shetani hana wakati wa kila mtu. Ukiona shetani akikuchokoza, jua destiny yako ni kubwa sana. Kuna wakati nilisikia mtu akiongea kuhusu one of the slum areas in Nairobi. Na akasema katika hiyo slum area huwa kuna wakora wengi sana. Lakini wale wakora hawavunji kila nyumba. Bwana asifiwe sana. Wakiona nyumba iko na aerial, hiyo ndio wana target. Sijui kama aerial bado ziko, maana hiyo story nilipewa kama 20 years ago. Wakiona nyumba iko na aerial, hiyo ndio wana target. Why? Kwa sababu wanajua ndani ya hiyo nyumba kuna kitu ya dhamana. Na ukiona shetani akikutarget, aerial zako ziko juu. Anajua ndani ya huyu mtu kuna kitu ya maana. Bwana asifiwe sana. And just like the devil has no time for everyone, devil has no time for every sermon. Lakini akijua sermon iko na breakthrough kwa ajili ya watu wa Mungu, hiyo atapigana nayo. Atajaribu kuifanya counterfeit. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana leo nataka kuongea kuhusu kushiriki katika ufalme kupitia kumtolea Bwana mbegu. Bwana asifiwe sana. Are we together? Najua tunaishi katika misimu ambao hii injili ambayo inaitangwa injili ya prosperity inapigwa sana. But can I tell you something? Mimi heri niketi chini ya mtu ambaye atanifundisha kufanikiwa, ambaye atanifundisha kuwa na pesa, kushinda kuketi chini ya mtu ambaye atanifundisha how to be poor. And tell me to be poor is to be humble. Are we together? Hey, God helping me, we are going to talk about that thing on Sunday. So nataka kuongea kuhusu kumpandia Bwana mbegu, kushiriki katika ufalme wa Bwana kupitia kupanda mbegu. Na tumesomewa vizuri kutoka kitabu cha Marko. So Marko anaongea kuhusu Yesu. Wakati wangu si mwingi sana. I wish I had all the time. Lakini inaongea kuhusu Yesu alikuwa anafundisha na kukawa na kusanyiko kubwa kiasi kwamba akatafuta mashua. Again, maybe we'll connect this on Sunday. There were so many boats. Praise be to the Lord. But Jesus chose the boat. Now, the word "the" inatofautisha na zile zingine. Amen. Because this was not just a cheap boat. On Sunday tutaangalia ilikuwa ya nani. Amen. Na akasema ingia ndani ili afikie makutano ama kusanyiko. Na akaanza kufundisha kwa mfano. Akaanza na kusema hivi, kulikuwa na mpanzi. Kama naweza kujaribu kuifanya rahisi, aliongea kuhusu mambo matatu. Akaongea kuhusu mpanzi mmoja. Na namba 2, akaongea kuhusu mbegu, na hii mbegu ni aina moja. Lakini akaongea kuhusu mchanga, lakini mchanga ulikuwa aina nne tofauti. Amen. So huu mpanzi akaanza kupanda na akaanza na kusema ufalme wa Mungu unafananishwa na mpanzi. Now kabla sijaendelea, the same chapter, chapter 4 verse 26, he says something else. This is Jesus. Verse 26 of Mark, he says, and he said, so is the kingdom of God.
As if a man should cast seed into the ground. Amen. Then we go to verse number 30. And he said, whereunto shall we liken the kingdom of God? Or with what shall we compare it with? It is like a grain of mustard seed. One chapter, Bwana asifiwe sana, mara tatu. Yesu akasema tufananishe ufalme wa mbingu ama ufalme wa Mungu na nini? Na Yesu alipenda sana kufundisha na mifano, na nitakuelezea kwa nini. Kwa sababu lugha ya Biblia ama mambo ya kiroho iko juu sana kuliko akili ya mwanadamu, kiasi kwamba ili uweze kuelewa mambo ya kiroho, Yesu angefundisha na mifano. What we can say, he used natural to explain the supernatural. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, akaanza kuongea kuhusu huu mpanzi. Na mpanzi akaenda kupanda. Biblia inasema alipokuwa anapanda, mbegu zingine zikaanguka kando ya barabara, na ndege wa angani wakaja wakazichukua wakazila. Kwa hivyo hizo hazikuleta matunda. Zingine zikaanguka kwa miamba, na kwa sababu hakukuwa na mchanga wa kutosha, ijapokuwa zilijaribu kumea, lakini kwa ajili ya uhaba wa mchanga ziliota, lakini zikakauka. Hizo pia hazikuleta mchanga. And then akasema zingine zilianguka kwenye miiba ama michongoma, na kwa sababu zilisongwa, michongoma kile wanafanya wanakula nutrients za kutoka kwa mchanga. Kwa hivyo zikajaribu kumea lakini hazingemea, zilisongwa sana na miiba, na ndio maana pia hizo zikakauka. Lakini mbegu zingine zikaanguka kwenye mchanga wenye rutuba, na Biblia inasema hizi ndizo zililete matunda. Bwana asifiwe sana. You see, in the multiples of 30, zingine 60, zingine 100. Now akisema 100 anamaanisha the maximum you can reap from a seed. Unajua wale ambao tumepitia shule, hata kama ungescore kila kitu, mwalimu hangekupatia 101%. 100% means the maximum, the most you can reap. And then alipomaliza akanyamaza. But wanafunzi wakaenda kwake wakamwambia, hebu tuelezee kuhusu huu mfano. Na Yesu akashangaa. Bwana asifiwe sana. Lakini kabla ya kushangaa akawaambia, hebu niwaambie, kwa nyinyi ambao mko katika ufalme, nyinyi ambao mmepatikana kwa ibada ya siku ya leo, siri za ufalme zimefichuliwa kwenu. Amen. Kwa hivyo kile tunaongea hapa ni siri na imefichuliwa kwenu. Lakini kwa wale ambao wako nje, kila kitu inakuja na mifano, ili hata wakisikia wasielewe, wakitazama wasiweze kushika, ili wasije wakageuka wakafanana na sisi. Hebu nikwambie, kila wakati Mungu anapatia watu wa ufalme siri. Na kwa nini Mungu ametupatia siri? Ni tusije tukafanana na wale ambao hawajaitanishwa na jina lake. Mungu kamwe hakutaka tuwe kama mataifa. Amen. Kila wakati anatufichuliwa siri, anafichua siri za vile watu wa ufalme wanatakana kufanikiwa. Amen. Na sisi ambao tuko hapa, kuna siri ambao Bwana anataka kutupatia siku ya leo. Anataka tuishi maisha ya kufanikiwa. Hataki tung'ang'ane kama watu wa ulimwengu. Hataki tufanye mambo kama watu ambao hawamjui. Na kwa hivyo kila wakati anafichua siri.
Na Yesu akashangaa akiongea na wanafunzi wake, akawauliza, hamuelewi huu mfano? Basi mambo mengine mtaelewaje? Incidentally, this is the first parable. Bwana asifiwe sana. The easiest one in the book of Mark, the easiest one. Na Yesu alishangaa ikiwa hao watu hawaelewi mambo ya kupanda na kuvuna katika ufalme. Now, kanisa la Bahati, ikiwa hatujawahi ama hatujafika kiwango ya kuelewa kwamba ufalme wa mbingu ni kupanda na kuvuna, then Yesu alishangaa akauliza, mambo yale mengine yote ya kiroho ambayo tungetaka kuwafundisha, because we are loaded. Are we together? Ukituona hapa, masomo yale tumesoma ya kidini si ya bure. We are very loaded, Reverend Felix. Mambo mengi sana, si ndio? Mambo ya baptism. Mambo ya mambo mengi sijui nitahitaji. Ma doctrines. The doctrines of our Christian foundation. Mambo ya leadership. Yesu alishangaa. Ile mambo yote mnataka tuwafundishe ya deliverance, yote mtaielewaje kama hii hatuwezi kuielewa? Alishangaa. Hallelujah. Alishangaa. Let me say this. Siri moja ya ufalme. Siri moja ya ufalme Yesu alianza nayo. Alisema ufalme wa Mungu, number one, unalinganishwa na mpanzi. Amen. Na niseme hivi, hakuna mpanzi, no farmer, hakuna mpanzi atapanda kwa ajili ya kupanda tu. Vile najua kila mpanzi anapanda akitarajia kwamba nitavuna mavuno kamili, maximum harvest from every seed I sow. Na ukisikia hivyo nimesema 26 akasema ufalme wa mbingu ni kama mpanzi ambaye anaenda kupanda. Verse number 30 anasema tunaulinganisha na nini huu mfalme? Tunaulinganisha na mbegu. Now kama uko hapa, my sister, my brother, unapopatikana katika ufalme utakuwa mwangalifu sana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu siri moja ya ufalme ni kwamba Mungu anakuona wewe kama mpanzi. Be careful what you do in the kingdom. Are we together? Because in the kingdom, God sees you as a farmer. Be careful what you sow. Now, there are four types of seed in the kingdom. The first one, sijui kama nimecapture. Number one, our time. Skiza. Now, wakati wetu, masaa yetu ni mbegu mbele za Bwana. Be careful vile unatumia wakati wako. Ningekuwa ninafundisha kuhusu fungu la 10, ningekwambia kitu kwamba sisi wote tumepewa masaa 24. Amen. Na utashangaa saa ingine tukisema tuko na meetings, watu wengine wanapatikana, wengine hawapatikani. Ni kama wale wanapatikana wako na masaa 30 na wale hawapatikani wako na masaa 10. Kama kuna mahali Mungu alitusawasisha ni hapa kwa masaa. All of us have 24 hours. Na ndio maana nashangaa wengine wanapatikana kwa ibada kama hii, wengine hawapatikani. Na ukiwauliza kwa nini hukupatikana kwa ibada, wanakwambia time, time, time. Can I tell you something? Nobody has time. No one has time. Hata sisi ukiona tukihubiri, it's not that we have extra time. Why we are here is because we get our priorities right. Kile kimefanya Mungu aniraushe leo nimtumikie. Nobody has time. Now, hebu nikwambie, time is created. Kama kitu ni cha muhimu kwako, unakitafutia wakati wake.
Na kama Mungu ni wa muhimu kwako, utamtafutia wakati wake. Praise be to the Lord. My brothers, my sisters, be careful how you spend your time, because your time is a seed in the kingdom. Number two seed, it is your words. Hallelujah. How are we together? Words are very powerful. Zinapotoka kwa kinywa cha mtu ambaye yuko katika ufalme. Na ndio maana ukideal na mtu wa hekima, ukiongea kitu na uone amenyamaza, jua huyo ni mtu ambaye anaelewa kanuni za ufalme. Kwamba unapokuwa katika ufalme, maneno yako ni ya muhimu. Words create worlds. Maneno inaunda maulimwengu. Mimi nawasihi niwaambie hivi, ongea kile unamaanisha ukiwa katika ufalme. Kama haukimaanishi, usiongee. Tuko pamoja? Especially wanaume. Hebu niseme hivi. Unajua sisi wanawake by nature we are very good talkers. Si hatukupewa hii, lakini hapa tulipewa. So we are very good talkers. Women, we are very good talkers, Reverend. We are very good talkers. Because although nilisikia kuna research ilifanywa, mwanamke ako na uwezo in a day, ako na uwezo wa kuongea maneno 6,000. In a day, my brother. In a day, my brother. In a day. The same day, mwanaume ako na uwezo wa kuongea maneno 2,000 only. Ndio maana my brother, usijaribu kupigana na mwanamke na maneno. Usijaribu. Hamna huo upako wa maneno. Sisi tuko na upako 6,000 words. Although somebody said out of the 6,000, only 400 are relevant. Zile zingine zote ni useless. But what I'm saying is, because sisi wadada, by nature we are talkers. Most of the time when we talk something, we talk the truth. Ndio maana ndugu yangu, ukisikia mke wako akisema wewe ni mwanaume wa aina gani, kabla hujaanza kupigana na yeye, chunga sana wewe ni mwanaume wa aina gani, chunga sana. But because wanaume, they are not good talkers. Men were created to be thinkers. Men think more than they talk. Women talk more than they think. Sawa sawa, ni research. Unless kama mtu ako na special grace. Unajua kuna wadada wako na special grace, especially those who are in positions of power. They don't talk much. But wale wa kawaida utawapata reception. Most of the receptionists, they are women. Pew, pew, pew. But if you see a woman in a position, either she's a manager or position kama ile dada wetu yuko, huyu ako na special grace. Hawaongei sana, utaangalia hawaongei sana. Na wakiongea they talk a lot of wisdom. Sawa. So my point is, men, because they are not good talkers, and men are in a position of authority, wakiongea kitu, they normally talk something that is not pleasant. Mtoto akikuletea inaitwaje report form, ukiona zile grades ziko hapo, utasikia akisema mi silipii ng'ombe shule. And very soon, if you are not careful, those words begin bringing a harvest. Mtoto atang'ang'ana because kuna neno lilitamkwa juu ya maisha yake. In the mighty name of Jesus Christ, after this service, kama uko katika ufalme na kama wewe uko mahali pa authority, uwe very careful. Na kama ushawahi kuongea neno kama hilo, naomba uende utubu na uambie Mungu that that word rot and never bring fruit, and speak well over your family.
Speak well over your business. Speak well over your life. Speak well over your children. Because most of the time, tunaongea vibaya hata juu ya maisha yetu. Words are seeds in the kingdom. And lastly, our actions also. Wacha niongee hiyo before I talk about money as a seed. Our actions. Kila kitendo ambao unafanya unapopatikana katika ufalme, hiyo pia ni mbegu. Itakuletea mavuno. Ikiwa wewe ni mtu wa kuonesha watu upendo, ikiwa wewe ni mtu wa kuinua watu, ikiwa wewe ni mtu wa kujenga watu, hiyo ni mbegu. Mungu atasababisha wengine wakuinue. Mungu atasababisha wengine wasimame na wewe. Amen. Are we together? Lakini kama wewe kazi yako ni kurarua watu, are we together? Na kuwaleta chini, hiyo pia ni mbegu. Siku yako ikifika, utararuriwa, utashangaa. Be careful what you do when you are in the kingdom and how you treat others when you are in the kingdom, kwa sababu hiyo ni mbegu. And lastly, our money. Amen. Our money. I just came from teaching students about God's view on money. Na nilikuwa nawaambia kwa sababu najua nyinyi ni watu wazima, ukiona mko hapa, you are mature Christians. Jesus spoke so much about kingdom wealth. He actually talked so much about money, finances, kingdom wealth, zaidi ya vile aliongea kuhusu mbingu na Jehanamu together. There are so many verses that Jesus talked about money. Are we together? Because ukiongea kama hivi, tunajaribu kunyamazishwa. Tunaambiwa we don't talk. If we don't talk about money, how will we run the kingdom? And every kingdom is run with a currency. Amen. We need money to run the kingdom of God. Hey. So, Yesu akashangaa na akaanza kuongea kuhusu mpanzi. Now, nataka tuongee, I just want to talk a few things about mpanzi na ile mambo mpanzi, kila mpanzi atazingatia ili apate mavuno. Number one, kila mpanzi, maana tumesema hakuna mpanzi atapanda kwa ajili ya kupanda. Kila mpanzi anapanda akitarajia mavuno. Na nimekuambia siri moja ya ufalme, Mungu anakuona kama mpanzi. Kwa hivyo chochote kile unapanda katika ufalme, be ready. Mungu atakupatia mavuno. There is a principle because also ufalme wa Mungu umejengwa na kanuni. Unajua hii injili ambayo tunafundisha iko na upande mbili. Upande mmoja is what we call the person of Jesus. Now, the person of Jesus prepares us for eternity. Now, ile pande ingine ya injili is what we call the principles of Jesus. Now, the principles of Jesus prepares for here, for the earth. Maana bado tuko katika ulimwengu. Na tukiwa hapa tunatakana kuishi kama watu wana reflect ufalme wa mbinguni. Amen. God desires to prosper us when we are in this world so that we reflect how the kingdom is. So, the principles, moja ndio hiyo tunaongea. Tutaangalia kila mpanzi, maana sisi wote tumeelewa kwamba ni wapanzi na tunataka kupanda mbegu za pesa katika ufalme na tuvune, kwa sababu nitakwambia kitu. Kama mtu ni mpanzi na anapanda na havuni, huyo mtu atakuwa fukara. Na do you know kuna Wakristo wengi wamepanda na wakapanda katika ufalme na hawana mavuno. Ndio maana utaona Wakristo wengi they have become so discouraged in sowing either their seeds, sowing their offerings, or sowing their tithes.
Because wakipanda hawaoni mavuno. So today I want to show you a few things kila mpanzi wa kawaida anazingatia na tutaziangalia, maana ufalme wa mbinguni ukitaka kuelewa unaangalia mambo ya asili. Number one, kila mpanzi atazingatia kitu ambayo inaitwa majira. Are we together? Season. Season. Kila mpanzi atazingatia majira. Let me give you a few scriptures. Genesis 8:28. Bible says, this is ilikuwa ni encounter ya Mungu na Noah. Mungu akimaliza huo ukurasa wa 8 akamwambia Nuhu, as long as the earth remains, seed time and harvest. Muda nchi idumupo, hakutakosa wakati wa kupanda na hakutakosa wakati wa kuvuna. Hata kama sitapeana another point, nitakaa hapa. God, hey, Jesus, can I tell you something? As mighty as God is, God works with the times and seasons. Amen. Na anamwambia Nuhu, muda nchi idumupo, hakutakosa wakati wa kupanda na kuvuna. What is God saying? That mavuno inakujanga kupitia kupanda. Mungu angependa kukupatia mavuno kwa njia ingine, lakini unfortunately amejifunga na neno lake na majira. Wakristo wengi wangetaka mavuno, lakini sikiza, mavuno huja kupitia mbegu, na mbegu ni kupandwa. Amen. Let me say this. Kwa siku za kawaida ama kwa maisha ya kawaida, kila mkulima anazingatia majira. Na kila mkulima akiona majira imefika, hata watu wa weather waseme, watu wasipande, mkulima ataweka mbegu zake. Na ukimuuliza kwa nini unapanda, atakwambia majira imefika. Nikiwa kule kwetu bara, kuna siku nilienda nyumbani na nikapata wakulima wengi nyumbani kwetu. Nikawa karibu nikosane na mamangu. Namwambia mama, kwa nini unaweka watu wengi hivi shambani? Watu wawili tulikuwa nao wakazi wametosha. Mama kaniambia, hawa unaona wakilima hapa siwalipi pesa. Ni wadada wadogo, wa mama wadogo. Walikuja kwa mamangu wakamwambia, mama, tupatie mahali tulime, usitulipe na pesa, tulipe na mbegu. Kwa sababu wale wadada walijua majira ya kupanda ikifika na hatuna mbegu, tukose kupanda, full stop. Wengine wakivuna, hatutakuwa na kitu ya kuvuna. Vitu vya kiroho havifundishwi, unazikamata. Amen. Niliona wazazi wangu wakati wa kupanda wageenda society kukopa mbegu. Heri wakope mbegu wapande, kwa sababu wanajua tusipopanda wengine wakivuna hatutavuna. Hey, praise be to the Lord. Kila mkulima anajua hivyo. Can I tell you something? Presbyterians. Unaona hii kitu tunaita Thanksgiving. You can easily miss it. Ukiona kama ni Thanksgiving, kama ni formality, utaikosa. Lakini hii kitu tunaita Thanksgiving, it is a season that God has given the Presbyterian Church. Ni season. Again I say, vitu vya kiroho unakamata. Now yule ambaye ataangalia hii formality ingine ya Thanksgiving, wakati mwingine wa Thanksgiving, you miss it. This is not another giving. It is a season Mungu ametoa katika Presbyterian Church. And let me tell you a great secret. Now, katika majira ya kawaida, it's very easy to predict. Unasema, although nowadays hatu predict. Kitambo tulikuwa tunasema March, long rains. October, you can predict. Lakini wacha niwaambie kitu. Majira ya Mungu ina Inaweza kukaa sana bila kuregelea. Meaning, if you miss sowing, you may miss it forever. Let me give you a small example. Unaona hii kanisa, I believe kuna majira tunatolewa na kanisa. Zile vitu unasikia tukisema hapa PCEA, ma projects, they are not projects. They are seasons tunapewa na Mungu. Like tuseme kuna wakati tuliambiwa tunatoa tununue hii carpet, ama tunatoa tujenge offices, ama tunatoa tuweke hizi balconies. Sawa sawa, hiyo ilikuwa majira. Now, wale ambao walikosa kutoa kwa ajili ya hizi balconies, sijui katika historia ya Bahati PCEA when we build balconies again. Yule alikosa, they missed forever. Seasons. Na wahimiza kuambia hivi, please, next week Sunday, usiangalie kama ni Thanksgiving ya kawaida. It is a season that God has given us. And I don't know when we'll have a season like this one again. You may say April tuko nayo. No, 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 no. Inaweza kuwa tofauti sana na hii. Hii inaweza kukaa bila kuregelea forever. So a good farmer akijua majira imefika, kila kitu wanaacha. Everything stops. Wanapata mbegu, wana connect. You connect to the season with a seed. Amen. Na hii Thanksgiving ya next week, we are connecting it with a seed. I wish I would have time to tell you, a seed is not an offering. Amen. A seed is not an offering. Now, offering ni ile kitu tunahimizwa, God loves a cheerful giver. Now, kama utatoa kitu hii wiki nakuja na utoke hapa cheerfully, ukisemanga we had a Thanksgiving, chances are hiyo ilikuwa offering. But a seed, unajua mi nikitoa mbegu, I get sick for a whole month. Ninalala nikiwaza, did I do wrong? Did I do right? A seed is not an offering. Amen. Ni ile kitu ambayo inakuguza mahali. That's why I'm telling you, wakulima wa kawaida saa ingine wanaenda kuikopa. Wazazi wetu wangeweka maize seed mahali pale, wanajua hata tukiwa na njaa hatuwezi kula. They would never risk us eating the seed, kwa sababu walielewa tukila mbegu hakuna mavuno. Amen. Can you tell your neighbor, if I sow, I will reap? And say, if I don't sow, I will not reap. That's a principle. Amen. So when the season comes, it doesn't matter. Unasikia vile mhubiri anasema, yule ambaye anatazama mawingu hatapanda. Now, mawingu ni needs. Because every time we say we are sowing, needs zinaanza kuongea. The wisest man, Ecclesiastes, the wisest man amesema yule ambaye anatazama mawingu. Because saa ingine whether people will say hakuna mvua, na kweli tukiangalia hakuna mawingu, but a wise farmer ataweka mbegu chini, maana anajua majira imefika ya kupanda. And also the wind, yule ambaye anasikiza ama anatazama upepo, because winds are demands ambazo zinakuja, na utaona hii kitu kila wakati ikija. Every time tunasema tumtolee Bwana, kutakuwa na mawingu needs, kutakuwa na demands. But the wisest man anasema ukianza kuzisikiza, kuziangalia, utapanda. Number 2, kila mpanzi anazingatia kitu tunaita mchanga wenye rutuba. Hakuna mpanzi atapanda chini ya lami Na aende akifurahia kwamba nitavuna. Hata Biblia inasema Marko 4 mstari wa 8, zile ambazo zilianguka katika mchanga mzuri, hizo ndizo zilileta mavuno. Amen. Na uniulize, inapokuja katika ufalme, ni mchanga gani mzuri ambao ni wa kupanda? Siku moja Peter, and I think that's where I'll teach on from Sunday. Peter alikuwa ni mtu very funny. Kila siku anafuatana na Yesu, and then siku moja akamwambia, mimi sitoki hapa mpaka utuambie hivi, tutafaidika nini? Tumeacha biashara zetu, nimeacha mke wangu, nimeacha mashamba yetu, tumeacha tuje tukufuate. Kauliza Yesu, hii kitu itatufaidi na nini? Na Yesu akamwambia Peter, chochote umeacha kwa ajili yangu mimi na kwa ajili ya Injili, katika haya maisha utapokea maradufu. Amen. Na ufalme ujao uzima wa milele na milele. My brother, let me show you how you can leave your wife for the sake of the kingdom. Ndio tukitoka hapa usiende kufunga suitcase zako ukisema Bible inasema tu nikuache kwa ajili ya ufalme. No. Let me show you, my brother, how you can leave your wife for the sake of the kingdom. Tuseme hivi, ndugu yangu, umebarikiwa na mke na huyu mke ako na upako wa shopping. Sawa sawa. Especially tunakaribia December. Usipomnunulia kitenge, mambo unajua itaharibika pale. Nitakuonesha vile itaharibika. Maana hapo hapo Yesu alisema utapokea maradufu pamoja na mateso. Mimi ni mwanamke naelewa vile tunatesana. Amen. Kama mwanamke hapewi kile anataka, the way they fight, it is to restrain, it is to deny, especially the essential services. Si mnajua? So, ndugu, tufanye hivi. Wewe unajua mwisho wa mwezi usiponunua kitenge, unajua zile shida zitakuwa, lakini haidhuru, uchukue hiyo pesa ulete hapa kwa madhabahu. Unajua umefanya nini? Umeacha mke wako kwa ajili ya ufalme. Na Mungu anasema, oma oma, watiga mutumia wako kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili. Anakuambia, my son, katika hii maisha hiyo ambayo umewekelea hapa utapata maradufu. Amen. Kuacha biashara, uko na ka elfu yako 100, you want to reinvest it in the business, lakini badala ya kureinvest this coming next week Sunday, unaichukua unalete hapa. Mungu anasema umeacha kwa ajili, umeacha biashara yako kwa ajili yangu mimi na kwa ajili ya Injili, utaipata maradufu. Of course kuna mateso. Amen. But usijali my brother, you are fulfilling prophecy. Ukipitia hali kama hiyo usijali. You are fulfilling prophecy. Amen. So good soil. So the best soil nimekuja kugundua ni mchanga wa Injili. You are guaranteed of 100% increase. Amen. Na si kanisa yoyote. Yesu akasema katika Yohana 15 mstari wa 16, mkazae matunda na matunda inayodumu. Let me show you how you know a church is a fruitful church. Unaweza kupanda mbegu. Ni kanisa ambayo iko na matunda na matunda imedumu. Now, let me talk about the PCEA church. Every time I go to preach, especially on a Sunday, unaweza kuona mama pale ama baba ambao he can be my father. That tells you matunda ile ilizaliwa kitambo iko pale imedumu. Ukiangalia utaona rika yangu kwa PCEA.
Meaning zile zilizaliwa tena zimedumu. Unaweza kupata hata watoto wangu, rika ya watoto wangu, hata wajukuu wangu, kuonesha ile matunda inazaliwa hapa. PCEA has a way ya kudumu washirika wao. And this is a very fruitful church. So ukitaka kujua kanisa ni mchanga mzuri wa kupanda, angalia kanisa kama hiyo. Kuna kanisa unaingia unaona barubaru tupu, mabarubaru tupu, unashangaa wale walizaliwa miaka ile wako wapi? Ama unaenda unaona ni wazee, ni mvi peke yake, unashangaa wale walizaliwa jana wako wapi? But in this church you get all the ages. Hallelujah. This is a fruitful church. The other thing, unaangalia kanisa ambao iko na maono. That's how you identify this is a good fertile ground to sow my seed. Now, angalia kanisa kama hii. I don't even need to go far. Kuingia tu, maana niliona vizuri nikiwa pale nje. Nilisema hii ni kanisa iko na maono. Iko kubwa, hata nafikiri Mungu wenu ni mkubwa sana. So big. Ni kanisa iko na maono. Ni kanisa ambayo iko na maono kwamba hata tukiongezeka tuko na mahali pa kuweka washirika. I was asking Reverend Pauline something na hakuelewa. Nikamuuliza, you mean you have a cafeteria within? Ni kanisa iko na maono kwamba tungetaka pia kulisha watu wetu chakula ambao kimetakasika. Amen. Kuna shule tunataka tunapofundisha watoto wetu, tunajua tunawafundisha tukiwaombea. The right education. Praise be to the Lord. This is a good fertile ground to sow your seed. Amen. Good soil. Now, ninajaribu kukata mahali. Now, sitaongea kuhusu giving expectation. Expectation ni kwamba ukitoa kuwa na imani. Kuna vijana wawili, Kaini na Abel. Cain alitoa bila matarajio. Ndio maana alienda akachukua mapera ambayo iko na mabuu, akachukua matunda ambayo imeoza akalete, kwa sababu hakuwa na matarajio. But Abel alichukua the best katikati ya kusanyiko yake wanyama, ile ya kwanza pamoja na mafuta yake, because he had expectation. No wonder unapoingia katika kitabu ya Waebrania, Hebrews, jitu wa kwanza wa imani ni huyu Abeli. Na sababu wamemweka pale before Abraham ni kwa sababu alitoa mbegu ya kupendeka. Hallelujah. Now kila mkulima anajua hivi, ninachopanda, Wagalatia 6:7, ninapopanda hicho ndicho nitakachovuna. Hakuna mkulima atapanda machungwa aende kulala akisema atavuna maembe. Whatever you sow is what you reap. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kile mwanadamu anapanda ndicho atakachovuna. Amen. Wacha nikwambie vile unapanda kitu. This is what I normally do. If I have a desire for something, for example, I have a desire for a car. Kile nafanya, nachukua mbegu na ninaandika hiyo mbegu gari na natoa. Kile unachopanda ndicho unachovuna. Amen. Ukitaka kitu, the easiest way is to sow for an expected harvest. Amen. So kile unachopanda ndicho utakachovuna. Now, another thing every farmer will know. Kipimo. Amen. Kipimo. Luka 6 mstari wa 38. You can also look at 2 Corinthians 9, 6 to 7. Apandaye haba atavuna haba. Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Amen. So mesha, mkulima wote ataelewa, nikipanda debe ya mahindi, mavuno yangu haitatoshana na yule ambao amepanda gunia ya mahindi. Amen.
Kipimo kile natumia. But let me encourage somebody who is here. Now, inapokuja katika ufalme, Mungu hapimi vile tunapima. Hebu nikuoneshe vile anapima. Ukisoma Marko 12 mstari wa 41, Biblia inaongea kuhusu kisa moja. Nasema hivi, Yesu ilikuwa wakati wa kutoa. Yesu akaketi kuelekea opposite, kuelekea sanduku ya hazina. Unajua ukikaa kuelekea unaona vizuri. Unaona kama saa hii nimesimama kuwaelekea, ninawaangalia vile mnaniangalia. Na Yesu tu ananisaidia hivyo hivyo tu. Kwa sababu mwangalio, mtazamo mwingine unahitaji neema. Sawa sawa. Mpaka saa ingine nashangaa kama niko sawa. Amen. So Yesu akaangalia kuelekea sanduku ya hazina pale walikuwa wanaweka mbegu zao. Nataka kuniseme hivi, wakati wa kutoa ni wakati Yesu anaketi kutazama. Biblia haijasema aliangalia, inasema alitazama. Let me put it in English. Jesus did not look at how they were giving. He watched. The word watch means giving careful attention. What do you think he was looking for? Nia, attitude. Na akaangalia wale walikuwa na mapesa mengi wakaweka. Lakini kuna mwanamke alikuwa na peni zake mbili ambao ukizigeuza kwa shilingi ya Kenya ni kama shilingi 448 ya Kenya. Akaja akaweka pale. Yesu akasimama katika huo mkutano. Akasema yule mtoaji mkarimu sana ni huyu mwanamke. Na akapeana sababu. Akasema hao wengine wametoa kutoka kwa wingi wao, lakini huyu mwanamke katika ufukara wake amepeana kila kitu ambacho ako nacho. So she became the most generous giver. Na hapa ndio nataka kuleta point. Wakati mwingi tukitolea Bwana tunaangalia kile tunampea. No, but si Mungu. Mungu hataangalia kile utamletea. Mungu anaangalianga kile umejibakishia baada ya kumpatia. And that's how he can know whether you are a generous sower ama wewe si mtoaji. Hivyo ndivyo anapima. Haangalii wingi, analinganisha kile umempatia na kile umebaki. Ndio maana Sunday hiyo kuna mtu atatoa 100,000 and he's not the greatest giver. Kuna mtu atatoa 10,000 na mbele ya Mungu they are the most generous giver. Angalia vile unapanda katika ufalme. Kipimo kinalinganishwa kile unaachilia na kile umejibakishia. Amen. Hallelujah. So one kipimo. Na hebu niseme hivi. One day I was preaching somewhere. And dada akaniambia, wajua mimi Wangari, kila wakati tukipanda kwetu, mimi niko number 1 kupanda. Na baada ya siku kadhaa, kila mtu analeta testimony kwamba ile utoaji tulikuwa nao nilitoa na nikapata hii mavuno, mbona yangu haikujangi? Nilimwambia hivi, dada, kama ulizingatia kila kanuni ya kupanda, let me tell you something. Tuko na wakulima tofauti. Kuna wengine wanapanda maharagwe, si ndio? Baada ya miezi 3 maharagwe imezaa, imekauka, imevunwa, na mtu anakuja hapa after 3 months anasema, mchungaji, siku ile tulipanda maharagwe yangu imemea na nimeleta maribuko yangu hapa, first fruit. Na unashangaa na mimi. There is also another kind of a sower. Na huyu sower ni wale ambao wanapanda michungwa. Wanapanda ndizi ama miti. Anaweza kaa tuseme karibu miaka 9 ama miaka 2, lakini siku ile ataanza kuvuna It will be a lifetime of harvest. Kuna kakitu niliona kalikuwa kanatembea kwa WhatsApp. Ilikuwa ni mbwa na ndovu. Si unajua mbwa na ndovu? Wakachukua ujauzito siku moja. Now after 3 months, gestation period ya mbwa ni miezi 3. Mbwa akajifungua tumbwa tusita. Ndovu hata hakuna kitu inaonekana. Mbwa akapumzika another 3 months. Mwezi wa 6 akashika ujauzito mwingine. After 3 months, another 6 puppies. 12. 3 months. Hey, on the 12th month, another tumbwa tusita akapumzika. On the 18th month, ndio ndovu anaonekana ako na ishara, maana anakaanga miaka 2. Then mbwa akaenda kwa ndovu, akamwambia ndovu, "You are not serious. You are not serious. Hii safari tulianza na wewe, na tangu that time nimejifungua dozens of puppies, lakini wewe hakuna kitu umejifungua." Ndovu akaangalia mbwa akamwambia, "Excuse me, excuse me, mbegu yangu is not a puppy seed." Yes, mbegu yangu is not a puppy seed. Mwambia mbegu yangu kile itazaa, siku ile kitaanguka, hata ardhi yenyewe itasikia kuna kitu imeiangukia. Akasema, sikia, it's not a puppy seed. Mbegu yangu kile kitazaliwa, it will be a wonder. Watu watakuwa wanalipa kuja kukiona. Hey, excuse me, it's not a puppy seed. Siku ile nitakiangusha, kikitaka kuvuka barabara, hata magari itasimama ikipishe. Let me tell you, when we come to give, to bring that thanksgiving, itakuwa siku gani? 23rd. Exactly. Please don't come with a puppy seed. Don't come with a puppy seed. Njoo na mbegu, siku ile hiyo kitu itazaliwa, everybody will know huyu alipanda kitu. Amen. Stop bringing puppy seeds kwa madhabahu. Puppy seeds unaweza peana huko nje, unaweza kupeana huko kwa mchango, unaweza kupeana huko kwa makamiti. But when you have an opportunity, bring an elephant seed. Amen. I have very few minutes to finish. Now, let me bring only 3 principles and then I finish. No, there are 4. 2 Corinthians 9:10. Biblia inasema hivi. He who gives seed to the sower, inasema hivi, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha. Amen. Na kuzidisha, naye atayaongezea mazao ya haki yenu. Can you capture that scripture? He gives seed. He who gives, that is 2 Corinthians 9. It was our leading word, telling you I may not be able to touch the second leading. Our leading word was from 2 Corinthians 9:10. Can we have it, please? On the screen. Is it possible? Na yeye ampae mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. He who gives seed to the sower and bread for food will multiply the seed you have sown and increase your fruit of righteousness. I think that is the right interpretation. Now, naongea kuhusu hizi kanuni, they are very powerful rules. They are very good principles. Ukizingatia, I tell you, you'll be blessed. So, one of the principles when it comes to the seed, Biblia inasema, na yeye ambaye anapeana mbegu kwa mpanzi. I don't know whether you have listened to that one.
He who gives seed to the sower. Let us make it very easy for you to understand. He who gives seed to the sower. Nataka kusema hivi washirika, mbegu inapeanwa kwa mpanzi. Sijui kama umekamata hiyo. Mbegu hupeanwa kwa mpanzi. Now pale anayosema na yeye ampae mbegu mwenye kupanda, huyo yeye ni Mungu. Mungu ndiye anapeana mbegu, na anasema hupeana mbegu kwa mpanzi. Kwa hivyo tuishike vizuri, nasema hivi, mbegu hupeanwa kwa mpanzi. Niseme hivi, Mungu hatawahi kuachilia mbegu kwa mtu mwingine isipokuwa mpanzi. God will only give seed to the sower. We cannot say this, seed is only given to the sower. Wow, wacha nilete nyumbani vizuri. Mungu akijua kwamba wewe ni mpanzi katika ufalme, kila wakati ataachilia mbegu kwako. Nilisikia story ya we call it secular nations of the world, mataifa ya ulimwengu, they have something we call agricultural policy. Now, katika agricultural policy, now mataifa, they divide or categorize citizens into two categories. Kategori moja wanaitwa sowers. Just agricultural policy. Sowers. Now sowers ni wale wakulima ambao wanapanda mbegu kulisha watu. Na sowers in that nation, unaweza kuona wakulima wawili wanalisha the whole region. So the first categories, they are called sowers. The citizens are only in two groups, sowers, wale ambao wanapanda kulisha taifa. The other categories wanaitwa consumers. Either they are very small, small, very small scale farmers, ama ni wale ambao hawapendi kupanda, wanataka kufanya kazi ofisini, white collar job, ama very lazy citizens hawataki kulima na mpaka ama kufanya kazi na taifa iko na jukumu ya kuwalisha. So such a nation, two people, sowers and consumers. Now in such a government, the focus is on the sower, not on the consumer. The focus is on the sower. Because serikali inajua the life of the nation depends on this person. Na wanajua huyu mkulima akipata kile anahitaji, aweke mbegu chini, the nation will not go hungry. Na serikali inasimama na huu mpanzi, wanampatia mbegu, wanampatia loans, wanampatia grants, wanampatia mashamba, wanampatia tractors, because nation depends on that person. Na wanajua akipata kile anahitaji, taifa itaendelea. Let me tell you, it is the same with the government of heaven. Na unaona hivi tumekaa hapa. If the government of heaven identifies a sower in our midst, focus itakuwa kwako. And Mungu atahakikisha uko na chochote unahitaji. Why? Because gospel depends on you. I can tell you for sure, gospel is not dependent upon any person who comes to the church. It is dependent upon one sister, one brother who is willing to sow for the gospel. And that's why mtazamo wa mbingu utakuwa kwako. Because mbingu inajua ukipata kile kinahitajika, kile unahitaji, upande, injili itaendelea. Amen. Seed is given to the sower. Na ndio maana huwa nasema kila wakati tukisema ni wakati wa kupanda, na wewe unasema huna mbegu, chances are you are not a sower in the kingdom. You have not been identified as a sower by God. But if you were a sower, you'll always have a seed.
But the good news is, unaweza kuanza leo. Unaweza kuamka na useme kutoka leo, I am a sower in the kingdom. Na uanze pale uko. Amen. Hallelujah. Now, on the same note, Bible inasema anapeana mbegu kwa mpanzi na mkate uwe chakula. Can I tell you something very, another secret of the kingdom? Even bread is given to the sower. Akiachilia mbegu, anaachilia mkate. Usije ukakosa kitu ya kula ule ukule mbegu, ukose kitu ya kupanda. One day, this is a testimony. I was preaching somewhere in your church, pande hizo za Ngong. Nikiwa hapo, dada tu, you are one of your sisters in the Lord, ako Voi, akanipigia simu akaniambia, nataka uje uniombee. And I said, okay. Kachukua basi. Nikamwambia nitafika around saa 9 ya asubuhi. Na kwa sababu ile kitu alikuwa anataka tuombee ni plot, nikajua nitaenda hapo, tutaanza kufanya mambo, tutaanza labda kuzunguka ile plot, kuongea pale, na unajua mambo ya kiroho hutakikani kuiexpose, maombi mengine si ya kuexpose. So nikamwambia nikifika saa 9 nataka unipeleke kwa hiyo plot, niombe na niingie basi niteremke Mombasa. And then nilipofika alinitumania taxi and then nikapelekwa kwa room. Sa asubuhi saa 1 ndio ananiambia twende tukafanye ile kazi. Nikamwambia no, mambo mengine ya kiroho unaiprotect. Sawa sawa. So nikamwambia kama nitafanya hii kazi nifanye jioni saa 1. And then akaniambia basi wacha tukule breakfast. Nikamwambia no, nilikuwa nimeanza fasting that week. Then akasema hata kama hukuli, hata mimi nasikia nisikule. Na yeye akaingia kwa room akaanza kuomba na mimi naomba. Around 5 nikijitayarisha ndio tuende, akaniambia ulipokuwa tunaomba nimekumbuka kitu. Last year kabla tuvuke mwaka huu, it was a difficult year for me, biashara. Na nilimwambia Mungu, ukinipe breakthrough kwa biashara yangu, uniondolee deni, nitakupatia thanksgiving offering. I had taught them in the church. And then akaniambia, na nimekuwa nikiuliza Mungu, nitapanda hii mbegu ya thanksgiving wapi? Akaniambia tukiomba, Mungu akanikumbusha, kwa sababu wewe unafundisha mambo ya kutoa, you must be a very fertile ground. And yes, I am. Yes, I am. So akaniambia nataka hii mbegu nipande kwako. Nikamwambia sawa. Tukaenda tukamaliza kazi. So when I was leaving, she gave me an envelope. When I arrived Mombasa, nilipata cash 11,000. Nikapata check ya 30,000 na another check ya 70,000, meaning the Thanksgiving offering is 100,000. Na nikaziweka kwa bank. Then that Sunday, I went to our church. My spiritual father, mwaka huo, we normally have a very big conference, we call it Word Explosion. Akasema that year, Mungu alimuongelesha akusanye wachungaji wale wote ambao hawana nguvu ya kujileta Mombasa, awalipie fare, awalete Mombasa, and then awalipie mpaka accommodation. Na akasema hiyo exercise ita require about 40 million. Na akasema against that, I need 400 people who can give 100,000. Imagine I was the first one. You know why? I remembered what I received in Voi. God gave me 111,000. 100,000 was a seed. 10,000 was food. Bwana asifiwe sana. God gives seed to the sower and bread. Akiachilia mbegu, anaachilia mkate. Amen. It is up to you to know anytime you get an increase, ni kwako ujue mbegu hapa ni gani na mkate ni gani.
Amen. Number three, he multiplies. And lastly, he increases the fruit of your righteousness. Let me finish by saying this. There is a connection between a sower and righteousness. Now, spiritual people, they give. Righteous people, they sow. Turudi kwa Daudi jana. Biblia inasema kuhusu Daudi. Na wacha nikwambie, kama kuna mtu alistahili kufa ni Daudi. Ukikompea uongozi wa Daudi na Saul, Saul haonekani kama alikuwa na makosa nyingi kama Daudi ukimwangalia from human perspective. But ukisikia Mungu akiongea kuhusu Saul, alikuwa anasema nimemkataa, ninajuta kwa nini nilimchagua kama mfalme. But when it comes to David, anasema kuhusu Daudi, nimepata mtu sawa na moyo wangu. I found a man after my own heart. Ninyonete mundu nyumiranĩtie ngoro nake. And one day nikamuuliza Mungu, kwa sababu kusema ukweli, ukiangalia Daudi, hey, Daudi hangekubali skati ipite. Eh? Hata usijaribu kwenda kwa Daudi, my sister, for counseling. Abigail alijaribu kwenda kwa Daudi kujaribu kumwambia mume wangu ni mpumbavu na ni mlevi. By the end of the story, Abigail alikuwa mke wa Daudi. Alipata kisichana kizuri kilikuwa kinaitwa Bathsheba. Bathsheba was an Ethiopian Jew. Kilikuwa na figa nzuri, hakuwa ametoka Central. Najua Central kwa sababu vile tulibebeshwa mizigo, tuko flat screen apart from our Reverend Pauline. Nilipoenda Nyahururu kakiwa kasichana kadogo, niliuliza Reverend, huyu ni wa Central kweli? Kalikuwa kadogo, she was actually slightly over her teens. But one of the things I noticed, niliona we packaged. Kadogo lakini packaged well. Amen. Na Yesu ni mkali, anatakanga pia hawa ambao wako packaged, si ndio? Yes. Anajua vitu vizuri, so forget about that. Akapata kisichana kizuri. Amen. Bathsheba. Na pia hakuwa amepata mtoto, kwa hivyo hakuwa na hizi matairi zinakujanga hapa tukijifungua. Hey, kazuri nakwambia, kazuri. And akamchukua, akatenda dhambi naye, akaua mumeo. Don't try this at home, my brother. Akaua mume wake, and then God would say, a man after my own heart. Nikamuuliza Mungu, kwani wewe uko na upendeleo? Nikaangalia shida ilikuwa wapi. Mungu alimwambia Sauli, enenda Amalek, ua kila kitu, mume, mke, mtoto, wanyama na mfalme wao Agagi kama sadaka kwangu. Now Saul alienda akaua zile dhaifu, but zile nononono, wasichana wazuri wazuri, amen, na mfalme wao Agagi akarudi nao Jerusalem. Haleluya. Na Mungu akamwambia Samueli, nimemkataa huyu, nimejuta kwa nini nilimchagua. But Daudi alifanya hiyo kitendo nimesema, alihesabu wana wa Israeli aone the fighting men, because he thought God gives victory through numbers. And Mungu akasema Daudi alikuwa anastahili kufa. Akamwambia malaika, chukua upanga tukaue Daudi. Walipoenda wakapata Daudi hayuko nyumbani. Wakamfuata kwa mtu ambaye alikuwa anaitwa Arauna. Wakiwa pale, Mungu wamesimama na malaika. I'm just drawing a picture. Wakasema wacha tusikize anaambia Arauna nini kabla hatujamuua. Daudi akasema Arauna. Arauna akasema long live the king. Daudi akasema nimekuja, nakuja kununua madhabahu yako, maana nasikia nataka kumtolea Mungu sadaka, dhabihu. Haleluya. Arauna akasema we ni mfalme, Chukua hii madhabahu bure. Daudi akamwambia Arauna, not me, not I David, because I David siwezi kuchukua hiyo madhabahu yako bure. I want to pay a price for it, kwa sababu mimi Daudi siwezi nikamtolea Mungu wangu kitu ambacho hakija nigharimu chochote. I can never offer to the Lord something that does not cost me something. Washirika, kwa nini tunamtolea Mungu vitu ambavyo havijatugharimu chochote? Na instead of God striking David dead, he began testifying, this is a man after my own heart. Hata kama ingekuwa wewe, huwezi kuwa mtu kama huyu. Praise be to the Lord. I finish by saying this. I have read this Bible. The first death in the Old Testament ilikuwa wakati wa kutoa sadaka inafanana na mbegu. Two boys without a preacher like you wakajua hatuwezi kwenda mbele za Bwana mkono mtupu. Wakatafuta kila mtu mbegu. Cain was very careless. Akachukua vitu ambavyo havistahili kupewa mfalme, and God rejected him. You know why? Because there is a sacrifice that God will accept and there is a sacrifice he will reject, kulingana na vile amekubariki. Sisi kama kanisa tutapokea, but God has rejected it. So he rejected the sacrifice of Cain. Na Kaini alipoona yake imekataliwa, ya Abeli imekubaliwa, uso wake ukakunjika. Na Mungu akamwambia, kwa nini uso wako umekunjika? Ukitenda yale inatakikana, si utakubalika? Na akamshawishi, chunga roho yako, kwa sababu dhambi inakugojea, inataka kukunyofya. But Kaini hakuchunga moyo wake, na kifo cha kwanza kikatokezea pale wakati wa kutoa. Bwana asifiwe sana. In the New Testament, New Testament inaanzia the Acts of Apostles. The first death, it was a time of giving, a giving that looks like a seed. Kulikuwa na neema ya kutoa. I pray that this church gets that grace. Kulikuwa na neema ya kutoa. Watu walikuwa wanakuja na mashamba. That's a seed. When people give things, cars, logbooks, hallelujah, title deeds, that's a seed. That's not a normal offering. Kukawa kuko na kijana alikuwa anaitwa Joseph ama Barnabas, a son of encouragement. Akakuja akatoa shamba yake akaweka kwa miguu ya mitume. But there was a couple there, Sapphira and Ananias. Wakaja wakamwambia mchungaji, tuko na hata sisi tuko na plot pale Jogoo Road. On the 23rd we want to sell it and bring pesa hapa. Waliposema hivyo walidhani wanaambia mchungaji, kumbe it was recorded in heaven. Amen. Now, wakati ule walikuwa anakuja, aliuza plot yake milioni 4. I'm just assuming. Alafu akasema, nani atajua nimeuza milioni 4? Mchungaji atajua aje? Reverend Felix and Reverend Pauline watajuaje zile pesa? Akaita mke wake, kamwambia, sikiza, kwa sababu nyinyi ndio mnaongea sana, nitakununulia kitenge na high heels. Unajua high heels ni mzuri, inapeanga dada ka walking style, si kama flat flat, ukija ni kama unarudi, ukirudi ndio huyo unakuja. Kama nakununulia high heel na nakununulia kitenge. Ukifika pale ukiulizwa pesa ni ngapi, useme ni milioni 3. So wachungaji walikuwa hapa wakigoja matoleo. Hata hatujaambiwa kama Peter alitoa. Lakini Ananias alipoingia kwa mlango na pesa, the Holy Spirit began ringing the alarm. Peter akamwambia, njoo hapa. Before touching, nitakauliza, is this all what you sold? Akasema yes. And Peter said, saa ile hiyo pesa ilikuwa yako, si ilikuwa yako? Kwa nini umekubali shetani akujae? Ambia, sikiza, hii mambo ya kutoa si ya sisi wachungaji, Si ya sisi wahubiri. Hii mambo ya kutoa ni ya Roho Mtakatifu. Na hujadanganya mtu, umedanganya Roho Mtakatifu. Pap! Kaanguka akafa. Nilikuwa nauliza watu, kwa nini unafikiri alikufa? Wanasema ni kudanganya. Nikasema kama ni kudanganya, sisi wote tungekuwa tumekufa. The way we lie. The real issue was kulikuwa na neema kama ile tutakuwa nayo 23rd. Neema ya kutoa, na walijaribu kupinga hiyo neema na uongo. Mbinu yao ilikuwa uongo, kupinga neema. 3 hours kamwanamke kanakuja na high heels. Peter akamwambia, come right in front. Is this the money that you sold? Nafikiri Safaira kalikuwa kametoka majengo ya Mombasa. Hii ndio umeuza? Walai. Walai. Sema, oh, kumbe ilikuwa ni masikizano. Pap! Because sowing is a matter of life and death. I don't have time to show you that kile kilifanya Mungu amwambie Nuhu, kila mnyama aingie male and female, is so that he may sustain life on the earth. Seed sustains life. Sowing in the kingdom is a matter of life and death. Mwimbaji mmoja akaimba wimbo akasema, how do you treat God? Do you treat him like God or do you treat him like dog? How do you treat God? Do you treat him like God or dog? You know what a dog gets? After watu wamekula, wameshiba, wameteuka, kile kinabaki ndio anarushia mbwa. How do you treat him? Do you treat him like God? Do you treat him like a dog? Amen. Hallelujah. Let us bow our heads for a word of prayer. Thank you, Lord. Because, thank you, Father. You have given us a season in this church, Lord, to put our seeds down. And you have told us, Lord, you are the one that gives seed to the sower. I thank you, Father, because today as we purpose to be sowers in the kingdom, there is a focus that will come from the kingdom of God, from the government of heaven. And the focus will be on every sower who is under the sound of my voice. And my Father, you are going to release seed. We need a seed, my Father, for the 23rd. A seed to connect with the season that you have given to this church, Lord. Help us. Because you say in the book of Malachi, a son honors a father, and a servant his master. If I am a father, where is my honor? And if I am a master, where is my fear? Because the things that we put on the altar, you say, try giving it to the governor. Muone kama atawakubali. Unasema Bwana kwamba a pure offering will be brought because your name is great. I pray, oh God, on the 23rd, no mockery, oh God. No liar, oh God. No deceiver, oh God. But a pure offering will be brought. And as you do that, oh God, I pray that you will grant every sower a bumper harvest. A harvest, oh God. Because on that day, they will come like sowers sowing, expecting a harvest from every seed that they will sow. I pray for the grace to sow. The grace that was on Joseph, the grace that was on David, let it rest upon these people. In Jesus' name I pray. Amen. Hallelujah. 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 Najua, God is not just a God of a second chance. He's not even a God of the third chance. He's a God of new beginning. Ukiona neno imekuja kama hivi, haijakuja kuhukumu mtu. Imekuja kutupatia mwanzo mpya. And I want you to begin with God and let him look at you as a sower in the kingdom. Can we give our offerings? Our seed again? This week we will do seeds. Amen.
Let us give to the Lord and let us do as we did yesterday. If you are giving through M-Pesa, tunasema hivi, kila matoleo itawakilishwa kwa hii madhabahu. Nasikia? Do you know what? The first altar I ever preached tangu ulimwengu uumbwe was a Presbyterian altar in the year 2003. I preached in that altar. And let me tell you, it was giving. Na acha niwaambie, since that time, my life changed. Any preaching in this country and outside the country, I connect it to this. Can I tell you something? Kwa sababu we, kama kuna madhabahu imebarikiwa ni madhabahu. That's why if there are people who are blessed, it's the Presbyterians. Hamjui hivyo? You are the ones who command the wealth of places. Wacha nikwambie, kule nilizaliwa, ungeona nyumba permanent ya mawe, angalia mwenyewe, it was a Presbyterian. Kule kulikuwa na kagari, hata kama ni kadatsan, ukikafuata mwenyewe ni Presbyterian. Kule kulikuwa kunanukia chapati kabla ya Christmas, nyumba ya Presbyterian. Achana na kule nimezaliwa, hujui ni wapi, Mombasa, pale nimekuja. The first magistrate, Presbyterian. I preached, I saw him come to bring a seed. The best auditor, ukiingia Mombasa uulize auditor, he's a Presbyterian. Nilifundisha kwa kanisa yao. He tiled the whole church alone. The best lawyer ambaye alikuwa anajulikana wakati ule Mombasa ilikuwa imevuma, he is a choir member in a Presbyterian church. The best surgeon ambaye anajulikana, he is an elder in a Presbyterian church. These are very, very blessed altar. Praise be to the Lord. And that's why you should sow on this altar. Sisi ambao tunaijua, tunaikulia. Amen. So I want you to ensure that your money comes to the altar. Kama utatoa na simu, andika kijikaratasi. Wacha ishike the altar. Amen. Ukituma, itaenda straight to the account. But let it be represented on this altar. Chukua karatasi, andika your number, andika the amount. Sawa sawa. We are not interested to know how much or who you is giving. No, that would be so cheap of us. Amen. Tunafanya hivyo tusaidie accountants to keep good records. Malachi says books were open, record. So we need to keep a good record. So andika namba yako, andika M-Pesa code na uandike amount. Amen. So utailete hapa tu, wale tuko na pesa tukiweka pesa na wewe uweke hiyo kakaratasi so that every offering will be represented on the altar. Amen. Hallelujah. Praise be to the Lord. Amen. There is that beautiful song you sing. Sowing in. Because the wisest man amesema hivyo, si ndio? I was not able to go there. But the wisest man anasema tukipanda kama mjamzito, unajua the way you don't know how bones grow. Can you imagine what a woman receives? Kakitu kadogo, microscopic seed. Hata hawezi kuiona. But after 9 months, analeta kiumbe kiko na kichwa, kiko na viungo, kiko na mifupa. That's the mystery of a seed. You don't know. Even the wisest man doesn't know how it happens. But one thing we are guaranteed. When you sow, you are going to reap. Amen. So can you lift that offering? Again, I know we have online viewers. You can also give. Those who are online, said to this business number, pay, you go to pay bill. Business number is 400 222 222. 400 222.
And account number is 99009#. And we are going to call it seed. Not offering, we are going to call it seed. Amen. We are going to call it seed. Amen. So kama umefanya hivyo, umeandika hicho kikaratasi, all of us, we are going to bring it here. Lift it up before the Lord. Make this confession. Say, "If I sow, I will reap. Because I'm sowing, I am going to reap." Father, in Jesus' mighty name, the Bible says you are not mocked. Whatsoever we sow, we shall reap. And in our hearts, oh my Father, we are sowing, oh God, our money seeds, oh God. It is increase of what you have given us, Lord. We give it and release it to you as a seed. Father, take it, multiply it many times, and return it to us as a harvest. We give it unto you knowing that, Lord, through you, this seed will go to propagate the gospel. And we know that one of the most fertile ground, it is sowing into the kingdom and sowing for the work of God. Receive it, our Father, multiply it, and return it to us as a harvest. In Jesus' mighty name, I pray and believe. Let us stand up.